Imeelezwa kuwa kiwanda cha kusafisha madini ya dhahabu cha Mwanza Precious Gold Refinery kilichopo Ilemela jijini Mwanza hakika kitakuwa mkombozi wa wachimbaji na wafanyabiashara wa madini nchini. Hayo yamebainishwa Machi 17, 2021 na Waziri wa Madini Doto Biteko alipokuwa akizungumza na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini walipotembelea kiwanda hicho jijini Mwanza. Waziri Biteko amesema kuwa kiwanda hicho kikianza kazi kitasaidia serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania kuwa na akiba ya dhahabu, kwani nchi inapokuwa kwenye majanga kama korona na majanga mengine huwa inahifadhi dhahabu ambayo haishuki thamani kuliko kuhifadhi pesa. Aidha, Waziri Biteko amewapongeza wajumbe wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini na ameahidi kufanyia kazi maoni na maelekezo aliyotoa wajumbe ili kuboresha kazi za Wizara ya Madini. Pia Waziri Biteko amesema uanzishwaji wa kiwanda hicho ni matokeo ya marekebisho ya sheria ya madini ya mwaka 2017 ambayo sheria hiyo iliweka msisitizo kuhusiana na rasilimali za nchi na matakwa ya nchi kufaidika na madini yanayochimbwa nchini kwa kuiongezea thamani kabla hajasafirishwa nje ya nchi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Dastan Kitandula, ameipongeza Wizara ya Madini kwa usimamizi mzuri katika utekelezwaji wa miradi yake. Pia Kitandula amesema kiwanda hicho kitasaidia kushawishi nchi jirani zinazozalisha dhahabu kwa wingi kuja kusafirisha na kuuza dhahabu yao Tanzania na kuifanya nchi kuongeza pato lake kupitia sekta ya madini. Ameongeza kuwa kiwanda hicho kitasaidia kuongezeka kwa ajira kwa Watanzania na ametaarifiwa kwamba kiwanda hicho kitazalisha zaidi ya ajira 120 za moja kwa moja na ajira zingine 100 za muda mfupi. Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO, Dr. Venance Mwase amesema kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kusafisha kilo 480 za dhahabu kwa siku, ambapo mwisho wa Machi 2021 kiwanda hicho kitaanza kazi.